Lakini hofu inazidi kutanda katika kijiji cha Kone-Kaliti, mpaka wa Kitui na Tana River, kutokana na mzozo wa mpaka huo. Zaidi ya familia 500 zimeathirika katika mzozo huo, huku wanafunzi 350 wakikosa elimu baada ya shule kubomolewa. Wakazi wa eneo hilo wanapinga ujenzi wa kituo cha polisi katika eneo hilo, wakidai kuwa ardhi hiyo ni ya jamii. Hali hiyo imesababisha uharibifu wa mali ya thamani isiyojulikana baada ya wakazi wa eneo hilo la Kone-Kaliti kuteketeza vifaa vya ujenzi wa kituo cha polisi, wakitaka serikali kurejesha shule, zahanati na kisima cha maji kilichobomolewa.
Miaka 5 hakuna kijana mmoja ya Kalalani ama Kone-Kaliti ama Nyali hata moja anaenda shule. Watoto wako nyumbani, ingine umeolewa, ingine kwa jambazi uko msituni.
Sisi tumevunjiwa shule ile mali watu wanapata maji, maji wamekosa, KWS wanatumia maji. Sasa kile kukicha, baada ya mwezi moja, baada ya mwezi mbili, watu wetu wanakufa na kisima.